Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na tutaangalia mada yetu isemayo kumbukumbu za mikutano. Tutaangalia utangulizi kwa ufupi ambayo inasema katika sura hii utajifunza namna ya kuandika kumbukumbu za mikutano. Pia utajifunza elimu ya afya na uzazi na utafanya mazoezi mbalimbali ya lugha. Umahiri huu utakuwezesha kuandika kumbukumbu za mikutano na kutatua changamoto anuwai za afya na uzazi. Kwanza, kabla ya kuanza, tuangalie masuala ya kufikiri. Swali la kwanza, je, umewahi kuhudhuria mkutano wowote? Swali la pili, mkutano huo ulifuata utaratibu gani? Baada hapo tutaangalia ufahamu. Tutasoma hadithi ifuatayo kisha tutajibu maswali yatakayofuata baada ya hadithi yetu. Hadithi hii inahusu kisiwa cha Masaibu. Kisiwa cha Masaibu kilikuwa baharini, mbali kabisa na bara. Wavuvi wengi wa maeneo ya bara walifika kwa taabu katika kisiwa hicho. Wavuvi wachache walioweza kufikia walisimulia mambo mengi ya kutisha yanayowahusu wakazi wa kisiwa hicho. Walidai kuwa wakazi wa Masaibu walikuwa na tabia zisizofanana na za watu wa jamii nyingine. Siku moja kulitokea dhoruba kali baharini. Manahodha walishindwa kuongoza vizuri vyombo vyao. Vyombo vingi vilivyosafiri wavuvi siku hiyo walienda mrama. Kijana mmoja aitwaye Janja naye siku hiyo aliongozana na wenzake kwenda baharini kuvua samaki. Mashua yao ilipepesuka kwa upepo mkali uliokuwa ukivuma. Janja na wenzake waliingiwa na hofu kubwa. Kila mmoja alishikilia roho mkononi akimwomba Mungu wake awaepushe na hatari ile. Dhoruba ile ilidumu kwa kitambo kirefu hadi giza likatanda. Janja na wenzake hawakujua tena walikokuwa wakielekea. Mara wakaona moto kwa mbali. Mashua yao ilikuwa ikipeperushwa kuelekea wasikokujua. Baada ya muda, mashua yao iligonga nchi kavu, ingawa hawakujua mahali walipokuwa. Janja na wenzake walifurahi na kumshukuru Mungu kwa kuwaokoa. Kwa mbali waliweza kusikia sauti zinazoshabiriana na sauti za watu. Kisha wakasikia jogoo anawika. Kumbe kuna karibia kukucha, walisema. Janja na wenzake wakapata matumaini kwamba mahali hapo kuna makazi ya watu. Njaa ilikuwa inawafurukuta kweli kweli. Wakikata shauri waanze kutafuta mahali yalipokuwa makazi ya watu. Walitoka pale ufukweni na kuelekea nchi kavu. Kadri walivyosonga mbele ndivyo walivyozidi kusikia sauti mbalimbali. Kulikuwa na vilio, mayowe na kelele mbalimbali. Ingawa hawakujua sababu ya vilio vile, hawakutishika. Waliamua kuelekea upande huo huo. Waliamini kuwa huko wangeonana na watu ambao wangewasaidia kutoka katika dhiki waliokuwa nayo. Baada ya mwendo mfupi, walisikia mtu akikohoa kikohozi kikavu. Walishtuka na kufurahi kwa wakati mmoja kuona kuwa tayari wamefika mahali palipo na watu. Janja akajikoholesha ili mtu huyo awasikie. Mara wakasikia sauti ikiuliza, "Ni nani huyo?" Ilikuwa sauti ya mtu mwanaume mzee sana.
Janja akamjibu, ni sisi. Nyie ni akina nani? Sauti iliuliza tena. Sisi ni akina Janja, mnatoka wapi? Sauti ile iliuliza tena. Tulikuwa baharini tunavua samaki. Dhoruba ikatupeperusha mashua yetu hadi tukagota hapa. Hapa ni wapi? Janja aliuliza. Hapa panaitwa Masaibu. Hapa ni kisiwani, sauti ile ilijibu. Akina Janja waliposikia kwamba mahali walipokuwa ni kisiwani Masaibu, walianza kutetemeka. Kwa muda mrefu wamekuwa wakisikia madhila yanayowapata watu wanaokwenda kisiwani hapo. Waliingiwa na kimeyumeyu, furaha yote waliokuwa nayo ikatoweka. Mmoja wao akawaambia wenzake, tukimbie, tukimbie, mahali hapa si salama, tutateswa. Mtu yule akawatuliza na kuwaambia, msikimbie, hakuna mtu atakayewatesa. Watu wakisikia habari za ujio wenu watafurahi sana. Tumeteseka kwa muda mrefu sana hapa kisiwani, tafadhali msiondoke. Maneno hayo yaliwatia moyo upya. Baadaye yule mtu alitoka kichakani na mkongojo wake. Wakati huo nuru ya jua ilianza kuonekana kwa mbali. Yule mtu alionekana kuwa mgonjwa wa siku nyingi. Alikuwa amekondeana, akitembea kwa kupepesuka. Janja na wenzake walimwonea huruma mtu huyo. Janja alimsogelea na kumtazama vizuri usoni. Macho yake yalikuwa yameingia ndani. Janja akang'amua kuwa mtu huyo alionekana kama mzee ingawa alikuwa ni kijana. Maradhi yalikuwa yamemdhoofisha. Mara kwa mara mtu yule alisikika akigugumia kwa maumivu makali ya ugonjwa aliyokuwa nao. Hata hivyo, alijikaza kiume ili kujibu maswali mbalimbali aliyoulizwa na akina Janja kuhusu kisiwa hicho. Janja alimshangaa mtu yule kwa kuwa alishikilia kijiti kwa muda wote. Mara akamwona anapandisha juu shati lake na kupitisha mkono wenye kijiti mgongoni. Ngozi yake ilikuwa na ukurutu mwingi. Hapo ndipo Janja akajua kazi ya kile kijiti. Kumbe kilitumika kujikuna. Walipoona njaa inazidi kuwauma, Janja na wenzake walimuuliza mwenyeji wao mahali ambapo wangeweza kupata chakula wakati huo. Aliwaambia kuna migahawa yote ilikuwa bado imefungwa. Hivyo akaeleza mahali lilipo shamba lake la mihogo. Janja na wenzake walishukuru sana na kuondoka haraka haraka kuelekea huko. Sehemu nyingi walizopita kisiwani hapo zilikuwa ni harufu kali, wakahisi kuwa wakazi wengi wa kisiwa hicho hawakuwa na vyoo. Walipofika walivamia shamba kwa fujo na kuanza kuchimba mihogo, kisha walianza kuifakamia wakati wakaila na kusaza. Wakati huo jua lilikwisha chomoza na miale yake iliuangaza uso wa dunia. Waliweza kuona vizuri mandhari ya kisiwa hicho kilichokuwa na ardhi nzuri na uoto wa kupendeza. Walifurahi sana kufika mahali hapa. Walibeba mihogo waliobakiza wakaanza safari ya kurudi nyumbani kwa mwenyeji wao. Njiani walikutana na kundi la watu wakienda makondeni. Waliwaamkia na kupishana nao. Wengi wao walikuwa wanawake. Baada ya muda mfupi walikutana na kundi lingine la watu waliokuwa wanalia kwa huzuni. Bila shaka walielekea msibani. Waliendelea kupishana na watu wengine wakati wanapita kwenye makazi ya watu.
Mara Janja akawauliza wenzake, jamani, mmegundua nini kwa hawa watu tunaopishana nao? Mmoja wao akajibu, mimi naona tunapishana na makundi ya watu wengi, wao ni wanawake. Janja akasema, umesema kweli. Akaongeza kusema, ukiwachunguza vizuri wanawake hao utaona kuwa ni. Janja akasema, ukizidi kuwachunguza wanawake hao utaona kuwa. Mara Janja akauliza wenzake, jamani, mmegundua nini kwa hawa watu mnaopishana nao? Mmoja wao akajibu, mimi naona wanapishana na makundi ya watu wengi, wengi wao ni wanawake. Janja akasema, umesema kweli. Akaongeza kusema, ukiwachunguza vizuri wanawake hao utaona kuwa ni wa marika mbalimbali. Kuna wasichana wadogo na watu wazima. Wanachonishangaza, kila mmoja wao anaonekana amebeba mtoto mgongoni. Kama hana mtoto mgongoni ataonekana ni mjamzito. Walipokaribia kufika nyumbani kwa mwenyeji wao, walishtuka kuona umati wa watu wakiwa nje ya kijumba chake. Jasho jembamba lilianza kuwatoka, walihisi kuwa ugonjwa ulimzidi mwenyeji wao. Akaaga dunia. Nguvu ziliwatoweka, miguu ikalegea, hatua wakaziona nzito. Walipokumbuka wema aliyowafanyia, machozi yalianza kuwatoka. Wakati wakiwa hivyo, waliona mlango wa kijumba chake unafunguliwa. Wakamwona mwenyeji wao akitoka akijikongoja kutoka ndani. Walishusha pumzi ndefu na kwa faraja kuu, Mungu ni mwema, alisema Janja. Walipofika waliwaona wale watu wakiwa na nyuso za furaha. Wote walisimama na kuwalaki akina Janja kwa mioyo mikunjufu. Mmoja wao alionekana kuwa kiongozi wao alisimama na kuanza kuwaeleza sababu iliyowaleta hapo. Kiongozi huyo alitoa mfukoni mwake bahasha iliyokuwa na karatasi mbili. Alieleza akina Janja kuwa bahasha hiyo lililetwa kisiwani hapo na watu wasiowafahamu. Watu hao walipofika tu ufukweni walirusha bahasha hiyo nchi kavu na kuondoka haraka kwa boti yao. Kiongozi huyo aliwaeleza kuwa miaka mitatu ilikuwa imepita tangu bahasha hiyo ilipoletwa kisiwani hapo. Hata hivyo, hadi sasa hawakujua maana ya kile kilichoandikwa katika karatasi zile. Alisema kuwa wakati wote wa kisiwa hicho hawakujua kusoma na kuandika. Hapakuwa na shule kisiwani hapo. Janja aliposikia maneno hayo alishuku iwapo yalikuwa ya kweli. Akanyoosha mkono wake akitaka apewe nafasi ya kuuliza jambo ili kuondoa wasiwasi aliokuwa nao. Kiongozi alimruhusu. Janja akasimama na kusema, ndugu zangu, Waswahili wanasema kuuliza si ujinga. Kama nitakosea kwa maneno nitakayosema, naomba mniwie radhi. Tulipokuwa tunatoka shambani, tumepita karibu na duka dogo hapo juu. Nimeona madaftari na kalamu zinauzwa pale dukani. Kama ni kweli watu wote wa hapa kisiwani hawajui kusoma na kuandika, kwa nini vitu hivyo vinauzwa madukani? Wale watu waliposikia hivyo walicheka kwa aibu.
Kiongozi wao akasimama na kujibu swali la Janja. Ndugu yetu, haya ninayosema ni ya kweli tupu. Yale madaftari sisi twayanunua kwa ajili ya kusokotea tumbaku na kuvuta, na kalamu zinapendwa na hawa akina mama huchovya wino wake na kupamba kucha zao. Huyu mwenyeji wenu Bwana Masumbuko ni shahidi yangu. Janja na wenzake walivunjika mbavu waliposikia habari ile. Ama kweli kutembea ni kuona mengi, walisema kimoyomoyo. Waliendelea kuwauliza wenyeji wao maswali ya hapa na pale, nao wakajibu kwa ukamilifu. Waliwapa taarifa mbalimbali kuhusu kisiwa chao. Walisema kuwa matatizo mengi yaliwaandama, hapakuwa na hospitali kisiwani hapo. Watu wengi waliumwa na kupoteza maisha kwa kukosa huduma za afya. Wajawazito wengi walifariki wakati wa kujifungua, kwani walijifungulia majumbani. Wasichana wengi wa rika la balehe walibeba mimba na kushindwa kujifungua salama. Kisiwani hapo kulikuwa na magonjwa mengi ya kuambukiza. Kulikuwa na kuhara, kipindupindu, kifua kikuu, ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Vile vile hapakuwa na huduma nyingine muhimu kama vile barabara, umeme na maji safi na salama. Kwa kuwa watu wengi walikuwa wakisikia habari za kutisha kuhusu kisiwa cha Mashaibu, waliogopa kutia nanga kisiwani hapo. Kwa hiyo wakazi wa kisiwa hicho walikosa wageni kwa muda mrefu sana. Walikosa pia fursa na huduma mbalimbali ambazo zingeletwa na wageni. Walijuta sana kwa tabia zao mbaya walizowafanyia wageni siku za nyuma. Waliwaomba sana kina Janja wawasomee mambo yaliyoandikwa kwenye karatasi zile. Janja alisimama na kupokea bahasha ile kutoka kwa kiongozi na kukuta kuna kumbukumbu za mkutano. Alifungua na kutoa karatasi zile. Haya ndiyo maneno yaliyokuwa yameandikwa, akasoma kwa sauti. Halmashauri ya Wilaya Tupendane. Kumbukumbu za mkutano wa baraza la madiwani. Mahali pa mkutano: ukumbi wa mkutano wa halmashauri. Tarehe ya mkutano tarehe 5 mwezi wa 6 2016. Majina ya waliohudhuria: Bwana Juhudi D Maendeleo, mwenyekiti wa baraza la madiwani, mwenyekiti wa mkutano. Wa pili, B Zuena R Mchapakazi, diwani, katibu wa mkutano. B Esther G Maarifa, diwani mjumbe. Bwana Abdalla M Msemakweli, diwani mjumbe. Bwana Kazimoto K Mshindi, diwani mjumbe. Bi Huruma H Ngurumali, diwani mjumbe. Bwana Furaha F Kaulimali, diwani mjumbe. Majina ya wasiohudhuria kwa taarifa: Bwana Fadhili Z Mpenda Watu, diwani mjumbe, ruhusa ya kumpeleka mkewe clinic. B Imani K Utubora, diwani mjumbe, ruhusa ya kumpeleka mtoto kwenye chanjo. B Rehema M Maliamungu, diwani mjumbe, ruhusa ya ziara ya mafunzo. Majina ya wasiohudhuria bila taarifa: Bi Fitina Chakupewa, Bwana Lupa Z Utuao. Ajenda za mkutano: kufungua mkutano, kujadili kuhusu maeneo ambayo bado yako nyuma kimaendeleo, mengineyo, kufunga mkutano. Moja, kufungua mkutano.
Mkutano huu uliitishwa na mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tupendane. Mwenyekiti alifungua kikao saa 2 kamili asubuhi. Aliwakaribisha wajumbe wote kwenye mkutano. Aliwaomba wajumbe kumchagua katibu wa mkutano huo ili aandike kumbukumbu za mkutano. Ajenda ya pili, kujadili kuhusu maeneo ambayo bado yako nyuma kimaendeleo. Mwenyekiti aliwaarifu wajumbe kuhusu kuwepo maeneo kadhaa katika wilaya hiyo ambayo bado yalikuwa nyuma sana kimaendeleo. Baadhi ya maeneo hayo ni kijiji cha Fofofo na kisiwa cha Masaibu. Baada ya majadiliano marefu, wajumbe wa mkutano walikubaliana kuwa halmashauri ya wilaya iwaandikie barua viongozi wa maeneo hayo mengineyo. Wajumbe wa mkutano walimpongeza mwenyekiti kwa mawazo yake mazuri yanayolenga kuleta ustawi kwa watu wote katika halmashauri hii. Ajenda ya nne ambayo ni ya mwisho, kufunga mkutano. Mwenyekiti alifunga mkutano saa 6:28 mchana na kuwatakia wajumbe wote wa mkutano huo utekelezaji mwema wa majukumu yao. Saini tarehe 21 mwezi wa 6 2016, Juhudi D Maendeleo, mwenyekiti Z Mchapakazi, tarehe 21 mwezi wa 6 2016, Zuwena R Mchapakazi ambaye alikuwa ni katibu. Janja alipomaliza kuwasomea kumbukumbu hizo za mkutano, alishauri, ndugu zangu, mashua tuliyosafiria imepata hitilafu kwa dhoruba kali baharini. Nawaomba tusaidiane ili tuivuke bahari hii tufike bara. Tutaongozana na wawakilishi wenu hadi ofisini kwa mwenyekiti wa baraza la madiwani. Hapo watawapatia taarifa hizo zilizopotea na maelekezo mengine. Watu wote walimpigia makofi Janja kwa mawazo yake mazuri. Mawazo yake yalipitishwa. Kuona hivyo, Janja aliinama akamnong'oneza yule kiongozi, wakati wa kwenda tuondoke na Masumbuko ili akatibiwe huko. Watu wote walifurahishwa na ujio wa kina Janja katika kisiwa chao. Walianza kuona mwanga wa namna ya kutatua matatizo yao. Na baada ya kuangalia ufahamu, tutaangalia zoezi la ufahamu. Zoezi la kwanza ambalo ni la ufahamu yenye jumla ya maswali 10 kama yanavyoonekana katika ubao wetu. Na baada ya kufanya maswali haya 10 yanayohusu ufahamu, tutaangalia zoezi la pili ambalo ni la msamiati. Katika zoezi la pili la msamiati tunaambiwa kutunga sentensi kwa kila neno. Tumepewa maneno 10 katika zoezi la pili, ambapo neno la kwanza ni dhoruba, nahodha, fukuta, kimeyumeyu, maradhi, gugumia, fakamia, mandhari, fukwe na balehe. Pia utatumia maneno haya kuweza kutunga sentensi kwa kila neno. Zoezi la tatu ni zoezi la nahau. Unaambiwa kutoa maana ya nahau zifuatazo kisha uzitumie kutunga sentensi. Tumepewa maneno matano ambayo ya kwanza ni tia nanga, enda mrama, kata shauri, tia moyo na jikaze kiume. Zoezi la nne ni la vitendawili ambao namba malizia vitendawili vifuatavyo kisha vitegue. Andika jibu la kitendawili hicho kwenye mabano mraba. Kama tunavyoona hapa, zoezi la nne linahusu vitendawili na jumla pia maswali 10. Utaweza kufanya maswali haya ya kuweza kukamilisha vitendawili hivi kama inavyoonekana katika ubao wetu. Na baada ya kuangalia zoezi la tano ambao ni mazoezi ya lugha, unatakiwa kujaza herufi zinazoendana na namba hizi ili kupata maneno sahihi. Na kufikia hapo tufikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni.